Haya, hii ni kwa wanangu wanapenda mambo fulani vya amazing kuhudhuria katika night club, makasino, maeneo fulani ya madangulo. Leo nimekuletea eneo fulani vya amazing na mimi utashangazwa na eneo pamoja na uzoefu wako ama experience yako yote hiyo. Karne tu karne ni ya wote ambao wanafuatilia na wanapenda kujua kinachojiri ama maajabu yanaendelea katika dunia yetu hii. Ninapokuwa ninaongelea ama kuwataja maeneo mbalimbali ya starehe duniani, basi elewa ya kuwa nataja maeneo ambayo binadamu wanategemea kupata starehe yoyote anayohitaji anapofika katika hayo maeneo, na haijalishi ni starehe ya aina gani. Kimsingi kila mtu na afan kulingana na mtazamo wake, pesa yake na sera ya nchi yake ama sheria tuseme. Kuna maeneo ukifanikiwa kuingia, haki ya nani utasema hapa nilipofika hakuna hata mmoja atakayeonja mbingu. Niite Francis Michard aka Real Carlo. Leo nataka nikupeleke huko Amsterdam. Kulingana na sera yetu ya uandishi wa habari na maadili, nahisi nafeli kukuonyesha picha na video ambazo zitabeba uhalisia rasmi wa kile nitakachokizungumza ama kukuhadithia. Nahisi nitakosa ule ujazo na uondo. Basi nitatengeneza makala mbili, ambayo moja hii itakwenda katika mitandao ya kijamii na nyingine ambayo itakuwa na uhalisia wa mambo, utakuwa na uhalisia wa kila doti, kila kitu kilichofanyika, uhalisia wa mambo yote nitakachokuwa nakielezea. Hiyo itakuwa no privacy, na kama mkihitaji basi utanikonsati kwa namba yangu 06933328 alafu mwisho ni 92. Na kama itavuja basi mimi sitahusika katika hilo. Katika nchi ya Netherlands, huko mtaa unajulikana kama Red Light. Mtaa huo uko ndani ya mji mkuu wa Netherlands unaojulikana kama Amsterdam. Nchi ya Netherlands kwa lugha ya Kiswahili inajulikana kama nchi ya Uholanzi. Mtaa wa Red Light katika mji wa Amsterdam ni mtaa ambao unasifika kwa kila aina ya starehe. Mara nyingi wapenda bata na watu wanaopenda starehe sana hukutana pale Red Light kwa ajili ya kuenjoy na kupata starehe wanazozihitaji katika hii dunia. Wenzetu kwa muda mrefu sana wameshavuka mipaka mafikirio, imani na uhuru. Ni kitu cha kawaida kwa wazazi kwa ulimwengu wa sasa kufanya mapenzi mbele ya watoto. Kabla sijaanza kukutajia aina za starehe ambazo utazipata katika mtaa wa Red Light huko Netherlands, basi nikutajie sifa kidogo tu za wafanyakazi wa Red Light. Kwanza kuna bisexual workers, yani watu wanaofanya mapenzi kwa mwanaume na mwanamke. Alafu kuna homosexual workers, watu ambao wanafanya mapenzi kwa jinsia moja, yani mwanamke kwa mwanamke au mwanaume kwa mwanaume. Na kuna wengine ni masturbators, watu ambao wanafanya mapenzi wao wenyewe. Vijana wanasema wapiga puchu. Na wengine wanajulikana kama shemales. Watu hawa ni watu ambao hawajaridhika na jinsi ambavyo walizaliwa. Wameamua kuchukua maamuzi ya kujibadili kila kitu na kuwa jinsia tofauti kabisa na walivyozaliwa. Ipo teknolojia ya kubadili jinsia, yaani kama umechoka kuwa mwanaume unaweza ukamfuata dokta ukamwambia, bana, mimi nataka niwe mwanamke, tena nataka niwe mwanamke mrembo mwenye sauti nzuri, niwe na matiti mazuri. Yaani hakuna kinachoshindikana. Yaani hata zile sehemu za siri pia zina uwezo wa kubadilishwa kuwa tofauti. Hizi ni sifa za wafanyakazi wa Red Light. Sasa tuje kwenye sekta ya burudani, yani bata lenyewe linalopatikana Red Light Street. Burudani za huko utapenda na roho yako. Wabongo tulivyozoea theaters ni sehemu za kuangalia movie. Huko unakwenda na boyfriend wako, girlfriend wako, ama babako ama mamako, ama kama family together, pamoja kama familia mnaenda kuenjoy movie. Katika theater the Red Light ni tofauti kidogo. Kwanza kuna jukwaa ama stage kwa ajili ya waigizaji, maana wasanii wa huko wanafanya show live. Jukwaa la wasanii hujulikana kama Kasaroso. Watu wenye hela zao hutoa mahela yao na kwenda kuangalia show, watu wakifanya mapenzi live. Watu wengi wamekuwa wakishuhudia ama wakiangalia video za ngono watu wakifanya mapenzi, na imekuwa ni kitu cha kawaida sana. Hata huko pia imekuwa ni kitu cha kawaida pia. Kama una nauli ya kwenda Netherlands, Kazi kwako ukajionee vitu live. Huko utakutana na waigizaji maarufu wa hizo theater kama Karen na Ribson. Naamini hao watakupa burudani kamili katika jukwaa la Casa Rosso. Utakapofika mtaani Red Light utashangazwa na magorofa ya kifahari yaliyozungukwa na rangi rangi. Hivyo ukifika tafuta gorofa moja, choma ndani, ingia ndani, utakuta vyumba vimekaa vidogo vidogo. Kila chumba kitakuwa na kioo ambavyo hivyo vioo vitakuwa vinaonyesha ni nani aliyeko ndani. Katika chumba kimoja utakutana na malaya mmoja, hivyo ni kazi kwako kuchagua vyumba. Ila katika chumba chochote utakapokutana na mwanga wa bluu, tambua aliyemo humo ndani ni transgender. Maana ya transgender ni mtu ambaye alijibadili jinsia hapo mwanzoni. Jinsia yake sio ile aliyozaliwa nayo, yani ni shemale kama nilivyokuelezea hapo mwanzo. Huko usemi raha jipe mwenyewe. Hivyo na mimi naamini ipo siku nikipata nauli nitakwenda Red Light Street ama mtaa wa Red Light kwenda kuangalia theater Casa Rosso. Usichoke kufuatilia chaneli yako ya Karne to Karne. Humu tunaibua vitu vya ajabu ambavyo huwezi hata kuvidhania. Nite Francis Mechard aka Real Carlo.